Jambo, na hii ni Pwani Habari. Habari ambayo naifuatilia ni ile inahusiana na changamoto ambazo zinakabili watoto wenye mahitaji maalum katika maeneo mbalimbali hapa kisiwani Pemba. Wazazi wa watoto wenye mahitaji maalum wamesema pamoja na kwamba jumuiya na taasisi zimekuwa zikitoa misaada mbalimbali katika kuwasaidia watoto hao, lakini bado kuna uhaba wa walimu wenye sifa za kusomesha watoto wenye mahitaji maalum pamoja na ukosefu wa usafiri kwa watoto wanaokaa maeneo ya mbali.
Watoto wetu skuli, yani tuna upungufu wa walimu, kwa sababu mwalimu asomesha somo, asomesha wanaoona, yeye haoni. Sasa akuta changamoto kuwa haulizwi, hanyanyuliwi, haambiwi mtu fulani soma. Sasa mkuta mtoto vile akwambia mama, mimi siendi skuli kwa sababu mwalimu hanisimamishi. Kwa kutokuwa nini, hatuna ule mwalimu wa pale skuli wa kumsomesha watoto wenye mzeni kama yeye.
Usafiri kama ni chombo au ni hela maalum za kuweza kunisaidia, kwa sababu kila leo napata changamoto la 5,000 hapa unaponiona, 2,000 kuja mjini shule na 2,000 kurudi na 1,000 namtilia mfukoni kila siku, ili apate na yeye changamoto za kuweza kumsaidia wakati wa kipindi cha recess.
Mwalimu wa elimu mjumuisho Pemba Omar Salim Masudi amesema imekuwa ni kawaida kwa idara kufanya vipimo kwa watoto mbalimbali maskulini kwa lengo la kugundua wenye matatizo hasa masikio kwa lengo la kuwapatia matibabu ya mapema pamoja na visaidizi, lakini bado kunahitajika misaada mingine ambayo itawezesha watoto hao kuweza kufanya vizuri katika masomo yao ya kila siku.
Vile katika shughuli hii kugundua wanafunzi wengi wenye wax, miongoni mwao nimewapeleka kwa daktari, wamesafishwa wax, wamerudi shule wanapata usikivu kama kawaida. Na wengine nimewagundua wanafunzi ambao kuwa na shida kutoka taka za sikio, yani unatoka usaha, maji, wengine masikio yana michubuko. Kwa nimewapeleka kwa daktari, wako waliopata matibabu na sasa hivi wanaendelea na masomo kama kawaida.
Asante.
Na mpaka hapa nilipo bado ni mwalimu wa inclusive education na nipo katika chumba cha upimaji usikivu Michakaini.
Na sasa.
Leo tumewakusanya wanafunzi wale ambao tumewavisha shimesikio na wale wanafunzi viziwi pamoja na wazazi wao. Wale wenye shimesikio wanapewa taaluma wazazi wao na wanafunzi kwa ujumla pamoja na walimu, ili waweze kuzitunza zile shimesikio ziweze kudumu muda mrefu, wanafunzi wafaidike kupata elimu. Na kwa wanafunzi viziwi waone kwamba ziko shimesikio sawa, ambazo kuwa watapelekwa nao kwa daktari wathibitishwe, halafu waletwe kituoni tuwape shimesikio, halafu wavishwe ili wapate kusikia. Kuwa wana watoto wanaosoma shule ambao kuwa na shida ya usikivu wasichoke kuwaleta kituo cha upimaji usikivu Michakaini Pemba Chake Chake, ili kuja kuonana na sisi, kuwachunguza, baadaye kuwapeleka kwa daktari wale ambao kuwa wanahitaji matibabu. Ambao kuwa wanahitaji kupatiwa vifaa watapatiwa vifaa hapo hapo baada ya kuthibitishwa na daktari. Kwa serikali, tunaomba serikali yetu pia isituache mkono kutusaidia kutupatia hivi vifaa vinavyoitwa shimesikio kwa ajili ya wanafunzi wenye shida ya usikivu. Pia na sisi wafanyakazi wa kituo hichi kupatiwa mafunzo zaidi ili tubobee kielimu na kiufanisi. Asante sana.
Katika kuitikia wito huo, afisa wa viungo na mazoezi kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja Unguja amesema kwamba wamekuwa wakitoa misaada mbalimbali na mafunzo kwa ajili ya watumiaji vifaa na visaidizi kwa watoto ama na watu wenye ulemavu katika skuli mbalimbali ikiwemo skuli ya Madungu Michakaini hapa Chake Chake. Lakini amesema kwa sasa changamoto kubwa iliyopo ni kwa wazazi kutokuamini kwamba vifaa hivyo vinavyotolewa vimeweza kuwasaidia katika maisha yao, hivyo ni vyema kusaidiana katika kutoa taaluma ili kila mwenye uhitaji aweze kunufaika na visaidizi hivyo.
Kuweza kuwa unapohisi changamoto yoyote ya mtoto wako, afya yoyote ya mtoto wako, wasiliana na kituo cha afya uweze kupata ushauri nasaha wa kumsaidia mtoto wako. Lakini pia ningependa kutoa ushauri kwa sisi serikali pamoja na watumishi wa umma katika kuonyesha ushirikiano na kujua changamoto gani wanapitia watoto hawa na wazazi wao, ili kuweza kufanikisha yale malengo ambayo tumepanga kama.
Hii ni Pwani Habari. Usikose kusubscribe, like na kushare pamoja na kucomment ili uweze kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari. Kwa heri.